Atatumwa dukani lakini atawahi kurudi.
Maki hapo kwanza ncheke.
Wawakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki.
Usiku mnyama Simba atakuwa dimbani.
Na, sio muda rafiki sana kwa mechi zetu sisi hapa nyumbani.
Ndio.
Mechi ambazo tumezoea zikiwa zinachezwa labda muda ambao umeenda sana ni saa 1 usiku, lakini hata saa 2, saa 3 sio muda ambao tumeuzoea sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni muda ambao kidogo ni tofauti, na watu inawezekana akawa wamepata hii taarifa ghafla sana. Kuna baadhi ya watu inawezekana hawajajipanga, alafu top of that unajua mechi itachezwa Jumapili, kwa hiyo unategemea labda kuna baadhi ya watu wakawa wanaanza kufikiria sasa saa 4 usiku mpaka unatoka pale unafika nyumbani saa 3, tena ni muda wa kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema ukweli kwetu sisi ni kigeni kiasi fulani, hatujazoea kukutana nacho mara kwa mara, na maswali yanawezekana yakawa mengi kwa baadhi ya watu, hali ya usalama na vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo kidogo muda inawezekana ikawa changamoto kiasi fulani, na kikubwa ni kutokuwa na huo uzoefu wa mechi zetu kuchezwa muda huu. Lakini mfano Premier League, ligi ya kwao ni mara chache sana kuona mechi zao pia zinachezwa usiku. Mara nyingi hata ukilinganisha muda wa kwetu hapo utakuta Premier League mechi yao ya kwanza labda inaanza saa 8 kwa muda wa kwetu, then saa 1:30 labda mara kadhaa ndio huwa zinachezwa mechi zao za mwisho. Lakini wakigeuka kwenye Champions League muda huwa unabadilika kwa kiasi kikubwa, ni kama ilivyoikuta pia Simba. Kwa hiyo kama hichi kitu ingekuwa kinatokea labda mara kwa mara, wala kingekuwa hatuwekei doubt yoyote, kwa maana labda tungesema vilabu vyetu mara kadhaa vikienda kwenye Champions League muda huwa unachezwa muda ambao ni usiku sana, lakini ni kitu ambacho sio mara kwa mara huwa tunakutana nacho.
Ndio.
Mechi ya mwisho ya Simba nakumbuka walicheza usiku ni dhidi ya Vita, tena mechi ilichezwa saa 1 usiku. Kwa hiyo saa nyingine inaweza ikatokea, lakini mara nyingi huwa inatokea saa 1. Lakini ndo changamoto hizi zingine kwenye Champions League, haswa hatua kama hizi, watu wanataka kulinganisha muda kwamba mechi zote zichezwe muda mmoja.
Yeah.
Hata mechi iliyopita unakumbuka zilichezwa muda mmoja. Sema ni hivyo tu, nchi ambazo zilikuwa zina host hiyo michezo haikulazimisha muda huo tofauti sana, maana ilikuwa ni Niger na Benin. Kwa hiyo time zikawa zinalingana kiasi fulani, hata ilivyokuja kwetu huku ikawa ni saa 1 usiku. Lakini sasa Morocco na Tanzania hiyo gap ya time ni kubwa, na utamaduni, yes, na huo utamaduni wa huko na huku ni mkubwa, ndio maana unaweza kuona mechi muda umepanda sana mpaka kufikia saa 4 usiku.
Yeah. Pishana masaa mawili. Ndio. Yeah, na uzuri hapa Ahmed Ali amebainisha kwamba swala la usalama liko vizuri kabisa, hiyo tunaichukua, lakini swala la usafiri majibu yake yako hivi kwamba usafiri utakuwepo hadi saa 5 6 usiku, na nanukuu hapa maneno ya makamu mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania TADU, Jaeka Odilo Mdami. Ye nasema usafiri utakuwepo hadi saa 5 usiku, 6 usiku. Tutawapeleka maeneo yote wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao watakuwepo uwanjani siku hiyo. Utakuwepo pia usafiri wa kwenda Kibaha. Kwa hiyo swala la usafiri pia mambo yako vizuri zaidi. Mimi nataka tutazame muda wenyewe wa mchezo kwa maana ya kiufundi inaweza ukawaathiri wachezaji katika namna moja ama nyingine. Anuari.
Sioni kama utakuwa na athari yoyote kwa sababu mazingira ya Dar es Salaam ni joto na joto kali ni mchana, lakini usiku mara nyingi kunakuwa kuna poa.
Yeah.
Na ukiangalia pale kwa sisi ambao tunazoea kwenda mechi za saa 1 mpaka saa 3, ukifika saa 3 kunakuwa kumepoa kabisa, na kama unaanza saa 4 manake hali ya hewa inakuwa nzuri na inakuwa nzuri kwa wachezaji wote.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwisho wa siku inaishia kile ambacho kinaenda kutokea uwanjani. Ukisema hali ya hewa, sidhani kama Gendarmerie itawaathiri au Simba itawaathiri. Itakuwa ni hali ya hewa rafiki kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi, washangiliaji na kila mtu, kwa sababu ni hali ya hewa rafiki.
Yeah, ila kwa mfano muda wa saa 4 alafu unacheza na timu kutoka Misri huko kutoka Morocco, da wangefurahia kweli.
Kutakuwa kuna ya kwa sababu hao wenzetu wameshazoea kucheza mechi usiku.
Ndio muda wao huo. Yeah.
Ukiangalia hata katika ligi zao mechi nyingi saa 2 zinaanza, saa 1, saa 12, wengine mpaka saa 4 usiku. Sisi huku late sana ni saa 1 mara nyingi. Kwa hiyo Ni mchezo ambao kwa hivi sasa hilo swala la muda tuliweke pembeni.
Yeah.
Hakuna kisingizio cha muda, hakuna kisingizio cha mbunge, lazima lipigwe.
Mbungi lazima ipigwe.
Kwa hiyo hapo mpira sasa unahamia kwa walimu wa timu zote mbili.
Ndio.
Unaandaa kikosi chako vipi, kitaenda kupambana vipi, kitazuia vipi, kitashambulia vipi.
Kabisa kabisa. Na swala la usalama, usafiri, kila kitu kiko vizuri, kwa sababu lazima watengenezee.
Ya, kama kuna wadau kama hivyo, yeah, wamejitokeza na una mpaka Kibaha sasa usiku na una uhakika wa kwenda. Na mfano watu wa Morogoro, watu wanatokea mikoani, wengi wanakujaga na magari yao. Ya Costa watu wamekodi, linafika pale na watu 30, wakimaliza mechi wanaingia wanaondoka. Na kwa usiku Morogoro sio mbali, kwa sababu hata foleni yenyewe inakuwa sio kubwa, kwa watu wanaweza wakaenda mwendo mzuri na wakafika kwa usalama. Kwa hiyo kama wamezingatia logistics zote za usafiri, za usalama na kila kitu, nadhani itakuwa ni mechi moja nzuri sana kuangalia na kuexperience muda, kwa sababu tushazoea kukaa kwenye TV kuanzia saa 4 kuangalia UEFA Champions League, lakini sasa tunaangalia CAF Confederation kuanzia saa 4 kama UEFA tu. Yeah.
Na jambo la msingi sana hili la usalama, natumai jeshi letu la polisi liko imara kweli kweli, manake maeneo ya Keko pale kuna vijana wako vizuri sana
Ya, na hiyo
Keko pale
lazima kwa sababu issue sio uwanjani.
nje
Pale nje ya uwanja kuna taa nyingi, unatoka vizuri.
ndio, lakini huku mbele mbele huku kwenye magorofa huku Keko Keko huku
Ukishavuka barabara Keko na kule kama unaenda Temeke pale, makaburini pale, maeneo yale yanakuwa sumbufu sana, lakini tunaamini jeshi la polisi liko vizuri na limejipanga.
yani pale liko vizuri sana, manake kuna vibaka sana pale na jeshi pale liweko imara sana ili wapate virungu vya kutosha.
Sasa virungu vya nini tena?
Kwenye magorofa pale.
Vibaka wapate virungu vya kutosha.
Doria tu huwezi kuona watu.
Ama wajua wale wanakuwa wakukabia. Wanakuweka punch moja, alafu wewe mwenyewe unatoa.
Unatoa, utatoa utoi. Lakini naamini kila kitu kiko vizuri na uzuri jeshi la polisi litakuwa imara kweli kweli, takuwa makini kweli kweli, manake pia mashushushu atakuwepo.
Yani kwa mechi kama hii ya saa 4, manake kwa mechi ya usiku kama hivi, Wewe shushu.
Lazima iweke mashushushu. Watu wa aina yetu sisi mashushushu lazima tuwepo.
Haya bwana. Kwa mechi hii ya saa 4 manake kila kitu inabidi kuwe extra, ulinzi extra.
Kuna siku bwana, ni kweli ilikuwa mechi ilichezwa ilikuwa muda wa saa mbili, mechi ilimalizika kama kwenye saa 4 hivi. Bwana tayari pale magorofani pale mtu. Sasa sisi ambao kidogo ni mashushushu, sasa shushushu mzee mwenyewe unakula kona shushushu.
Wewe shushu.
Shushushu unakula kona.
Usubiriwa nje hapo mimi nakuangalia.
Ya, ni taswira tu, lakini basi na shaka lazima pia hata wenyewe pia lazima mtembee pia kikundi. Wakati mwingine pia yani usitake kutembea mmoja mmoja yani.
Kweli, yani sawa ni kuna doria ulinzi umeimarishwa.
Yes. Lakini pia lazima mtembee, usitake kukaa mwenyewe mwenyewe alafu
Cha kwanza ni ulinzi wa kwanza ni wewe.
umeweka mkoba eti umeweka begani hivi.
Au smartphone mwenyewe unaongea, bwana tumeshinda bwana.
Vipi bwana, unatoka pale hawaamini macho yao.
Tumempasua bwana huyo.
Hawaamini macho yao. Huko unaongea mzee.
Kwa sababu uko kwenye gari tu watu wanakutandika vile vile.
Ya. Kwa hiyo na bila shaka hawa vibaka pia wakae na tahadhari kweli kweli.
Waache, si tabia njema, waache, watafute shughuli za kufanya, wapate kipato halali.
Manake vitu kwao kama hivi kwenye population ya watu wengi wao wanaona kama ni fursa.
Fursa.
Ila naamini watakula viboko vya kutosha. Watakula viboko vya kutosha. Na msikilizaji, hao ni wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa taifa hili la Tanzania.